Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, tumekuwa kimya, ni kweli kabisa, kwa muda mrefu hamkupata taarifa yoyote kutoka kwenye chaneli hii, na hii ni kwa sababu ya majukumu ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tumekuwa na madarisi mengi sana kiasi ambacho tumekosa nafasi hata ya utulivu ya kufanya jambo kwa ajili ya mtandao, lakini leo Allah Azza wa Jalla ametupa mwafaka kwa kutuafikisha, tumeweza kuingia hapa kidogo na kufanya jambo muhimu. Lakini leo nataka niwape taarifa kwamba Ramadhani ndiyo hii hapa ndugu zanguni, masiku yake yanakimbia mno, kufumba na kufumbua utakuta hatupo tena pamoja na Ramadhani. Itumie vizuri nafasi hii. Mwezi huu kwa hakika ni wa mavuno. Inapendeza kuzidisha wema katika matendo yetu, kumtaja Mola kwa wingi na kumswalia Mtume mwenye dhamana ya kutuombea mbele ya Mola wetu siku ya kisimamo. Mayatima ni jukumu letu tusilolisahau. Ndugu zangu, tunao mayatima katika mwezi huu wa Ramadhani, na miezi yote mayatima wanakuwepo. Lakini mwezi huu wa Ramadhani wako mayatima ambao aidha wanaishi katika majumba wanalelewa, au wanaishi katika vituo vya yatima, wanafunga, wengine wanazoeshwa kufunga, wengine tayari wameanza kufunga. Lakini pamoja na hayo yote, mayatima hawa wanakuwa na shida kubwa katika mambo ya futari. Inawezekana yatima ikawa bado hajabale, hajalazimishwa kufunga, lakini kuna zile siku za sikukuu, mayatima hawa wazee wao walipokuwepo walikuwa wanawafariji kwa kusikia furaha. Si lazima yatima kuvaa nguo nzuri, wala sio yatima tu, si lazima mtu yeyote kuvaa nguo nzuri siku ya sikukuu, nguo mpya, na maana siku ya sikukuu ni lazima kuvaa nguo nzuri, lakini si lazima kuvaa nguo mpya siku ya sikukuu. Lakini hawa watoto ambao sisi watoto wetu katika majumba yetu hatukubali kuwaona wamekaa bila ya kuvaa nguo mpya, bila ya kupendeza, bila ya kuwa na furaha, lakini tunawaacha mayatima ndugu zanguni wamekaa hawana amani, hawana furaha. Niwaambie ndugu zanguni katika Uislamu na msiokuwa Waislamu, yatima, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ana wa mukafilul yatima kahai ataini, akaonyesha vidole vyake viwili kwamba mimi na yule anayemlea yatima ni kama vidole viwili, yani tutakuwa pamoja siku ya Kiyama. Nyumba yoyote, khairul buyuti, nyumba iliyo bora, alladhi fihi alyatim, ndani yake kuna yatima, yukram, anayekirimiwa. Mtume anasema bora ya nyumba, mkitaka kuifahamu nyumba bora ni ile ambayo kwamba ndani yake kuna yatima anayekirimiwa. Nyumba ya ABALQAASIM Online TV kwa kushirikiana na crew nzima imeamua kuwa ni nyumba bora kwa kuwawakilisha wengine walioko nje, kwa kuwasaidia hawa mayatima. Ndugu zangu, naomba nitoe tangazo hili. Mwezi 17 Ramadhani tutakuwa na mayatima na tutarusha hapa live, mtaona, ambao ni siku ya Alhamis. Tutakuwa na mayatima ambao wazazi wao wameshaondoka. Mayatima wale wapo katika hali mbaya, tumekwenda kuwatembelea, tumeona hali zao. Kwa hivyo mwezi 17 tutakuwa na wao, baadhi yao kama ya mayatima watano au sita, tutawapatia pesa au tutawapatia nguo za sikukuu waweze kujifariji. Ni kwa sababu tumepokea tu pesa isiyotosheleza, lakini wallahi tulitamani tuwanunulie nguo hata watoto 100, watoto 200 mayatima, lakini kwa sababu fedha iliyochangiwa na watu imekuwa ni fedha isiyotosheleza kwa majambo hayo. Hata hivyo si haba, wewe ambaye tayari umeshatanguliza cha kwako, umeichangia ABALQAASIM Online TV kwa ajili ya kwenda kununua nguo na vitu mbalimbali vya mayatima. Allah akubariki na akufanyie wepesi katika ya kwako. Inshallah mayatima hawa tutawasaidia, na tunawasaidia kwa malengo kwamba tukishawasaidia wao, tukiwafurahisha wao, Allah kule naye atakuwa amefurahi. Allah akifurahi, tutamwambia siku ya wikaya ambayo itakuwa ni mwezi wa 6, tarehe maalumu mtapewa. Hii tarehe 17 mwezi 17 kesho kutwa tutakuwa ni kwenda kuwaandalia mayatima zile sadaka tulizopewa na waumini, na inshallah tutawasaidia. Lakini mwezi 29 pia Ramadhani tutakuwa na kazi ya kusambaza zakatul fitri kwa hicho hicho ambacho nyinyi Waislamu mmechangia, ama msiokuwa Waislamu mmejaribu kuchangia kuwasaidia wenzenu, basi tutawaingiza katika dua pia ya zakatul fitri kuwasaidia wazee na watu wasiojiweza kweli kweli. Tutakwenda vijijini na mtaona pirika tutazifanya hapa, tutaingia katika vijiji ndani huko kwa ajili ya kwenda kusambaza zakatul fitri. Kwa hivyo bado tunahitaji sadaka zenu ziendelee, na haya tunayafanya kwa sababu tunajiandaa kwa ajili ya siku ya wikaya. Siku ya wikaya tumesema tutakusanyika pamoja, tutaifanya dua hii kubwa kabisa katika mwezi wa 6. Tarehe tutakutajieni hivi karibuni, lakini mwezi wa 6 insha Allah tutaifanya dua kubwa ya wikaya, dua ambayo kama kuna mtu aliwahi kurogwa, kama kuna mtu aliwahi kusumbuliwa na mashetani, kama kuna mtu aliwahi kufanyiwa fitna aina yoyote, iwe kazini, iwe kwa mwenzake.
Iwe kwenye ndoa yake, iwe kwa watoto wake, yoyote aliyewahi kukufanyia fitna, dua hii tunaisoma, ule ubaya utamrudia mwenyewe. Na hii dua ya wikaya, ndugu zangu, tumewahi kuisoma sehemu mbalimbali. Ni dua ambayo inahitaji ustahimilivu na inahitaji Waislamu maandalizi ya nguvu sana. Kwa dua hii tutaisoma mwezi wa 6, lakini mwezi 17 Ramadhani, kesho kutwa, tutakuwa na watoto yatima. Anayeweza kufika pamoja nasi basi atafika Maji Matitu, tutamuelekeza. Utapanda gari, utashuka pale Maji Matitu. Ukishashuka pale kwa Mbiku Maji Matitu, baada ya kushuka hapo utapiga simu kwa namba 0711 78 13 28. Utapiga namba hizo, utafahamishwa tuko wapi. Njoo tulie pamoja na mayatima, njoo tumlilie Mwenyezi Mungu. Tukimaliza pale tunawapa kile ambacho tumejaliwa mayatima wale. Tunasubiri mwezi 29 tena tunakwenda kuwapa watu wasiojiweza zakatul fitri. Sasa tunasubiri mwezi wa 6, tunamwambia Allah tunafanya dua hii kwa kile. Kumbukeni katika kitabu cha Riyadhus Salihina kuna wale watu watatu waliingia katika pango. Lile pango mara likaja likajifunga. Baada ya kujifunga wakawa wanamuomba Allah awatoe katika pango lile, atoe lile jiwe waweze kutoka. Kila mmoja akatawassal kwa Mwenyezi Mungu kwa kile alichokifanya kwa lillahi. Kwa na sisi wakati tunakwenda kumwomba Allah, wakati Allah anatuuliza tuna lipi la kumshawishi Mungu kutujibu, tutamwambia ya Rabbi, dua ya leo ijibu kwa baraka ya mayatima siku tuliowapa sadaka zetu. Tutamwambia ya Rabbi, dua ya leo ijibu kwa baraka wale wazee na watu wasiojiweza tuliowapa zakatul fitri. Ya Rabbi, kama hutaki kutujibu kwa dhambi zetu, ya Rabbi, kama hutaki kutujibu kwa sababu hatuna sisi hadhi, inawezekana midomo tulioitumia ndio hii hii imetumika kuongea mambo mabaya juu yako, imetumika kuongea mambo ya haramu, imetumika kuongea uongo mwingi. Midomo yetu inawezekana haina utakaso Mwenyezi Mungu ya kuweza kukuomba, lakini usiangalie hilo, angalia sadaka tulizotoa kuwapa mayatima, angalia sadaka tulizotoa kuwapa wazee wale wasiojiweza. Ya Rabbi, inawezekana mikono yetu iliyoinuka leo tukakwambia Mungu tufanyie kadha wa kadhaa, inawezekana mikono hii imeshika vya haramu sana, inawezekana mikono hii imepiga vitu vibaya, inawezekana mikono hii imekamata vitu vibaya. Ya Rabbi, usiangalie ilichofanya mikono yetu, angalia ilichotolewa na mikono yetu tukakabidhi kwa ABALQAASIM Online TV, na Mwenyezi Mungu ikajalia tukaweza kuwapatia mayatima. Wallahi, tukimwomba Mungu kwa sampuli hiyo, tukamwambia ya Rabbi, tuna maadui wanatusumbua, ya Rabbi kuna wachawi, ya Rabbi kuna mashetani, ya Rabbi kuna viumbe wabaya, ya Rabbi kuna dhiki, kuna mafatani, ya Rabbi tunaomba utuondoshee. Tukifanya hivyo ndugu zanguni, tutakuwa tumepata faraja. Kianzio cha kuweza kuwachangia mayatima hawa na wazee wasiojiweza ni shilingi 10,000, ndio mwanzo. Wallahi kuna watu wametoa 300,000. Wallahi na hapa ndugu zangu, Allah awabariki na watu hawa, Mungu watu watupa patupu. Ndio maana tulikuwa kimya, tulikuwa tuna search kuangalia ni kituo gani kina watoto yatima kweli. Tulichogundua ni kwamba kuna baadhi ya vituo vinaonekana vina mayatima na hali ya kuwa hakuna mayatima ndani yake. Kuna watoto ambao wametelekezwa na wazazi wao, kuna wazazi wamefanya zinaa huko, mzazi mtu wa kiume kamkataa mtoto yule, basi anatelekezwa. Au kuna wazazi wamegombana, mtoto anatelekezwa, anachukuliwa, anafanywa kuwa ni yatima. Matokeo yake ukiwasaidia watoto kama hao, unajikuta wewe ufanikiwi chochote, mambo yako hayaendi mbele, unajikuta kila siku na rules, kumbe nini? Kumbe umesaidia sehemu isiyofaa. Sasa tukawa tunafanya research tuone kituo gani kina watoto yatima asilia kweli. Kwa hiyo tumechukua baadhi ya watoto kwenye vituo na tumechukua baadhi ya watoto wanaolelewa majumbani. Kwa hiyo kuna watu wanawalea mayatima majumbani. Kwa hiyo hao tutawachukua, tutawavalisha siku ya sikukuu, na inshallah tutawafanya wafutari vizuri, na tutafanya pia zakatul fitri ziende katika majumba hayo na majumba ya watu wasiojiweza. Kwa hivyo ndugu zangu, bado naimiza, sadaka bado zinaendelea kutolewa kuanzia tulipoanza mpaka sasa, mpaka mwezi wa 6 atakapofika kufanya wikaya, kwa sababu ile siku ya wikaya yenyewe sasa ndiyo tutachinja mbuzi. Tutachinja mbuzi kama ni wawili, watatu, wanne, itategemea na sadaka tutakuwa tumepata. Pale tukichinja sasa, tunawaambia Rabbi, damu hii tunaoimwaga leo ni kafara ya kile tulichokifanya kuwasaidia mayatima na wale wazee, lakini ni kafara ya dua yetu ambayo tunakwenda kukuomba wabaya wetu wamwagike damu zao na wao mashetani, wachawi na wao kama walivyotutesa sisi namna hiyo hiyo, na wao waonje ile ladha ya mateso tulioyapata. Wallahi ndugu zangu, tukifanya hivyo, na watamania watu wote tungeshiriki hii dua, dua alwiqaya, dua nzito sana. Siku hiyo tutafanya dua maalum kabisa, zitakuwa dua nyingi sana, lakini alwiqaya tutasoma dua aliyoisoma Nabii Allah Ayub.
Siku alipokuwa anapata maradhi, aliposoma dua ile tu, Allah akamwambia urkudhu birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharabu. Alipoisoma tu dua ile, Allah akamwambia basi sugua miguu yako chini, kuna maji yatatoka kunywa ili upate faraja. Kwa siku ya Wiqaya ni siku ya kipekee kabisa. Sambamba na siku hiyo ya Wiqaya, kwa wale watakaohudhuria watapata zawadi ya dawa bure inaitwa Al-Ibtal. Al-Ibtal ni dawa ya kwenda kubatilisha uchawi, watapata bure. Lakini kutakuwa na dawa inaitwa Siham. Siham ni dawa maalum, mionzi, ni mishare ambayo ya kwenda kuwachoma mashetani na watu wabaya. Hii tutaitoa kwa sadaka ya shilingi 10,000. Kwa siku hiyo utakuja na 10,000 yako, kama utapata nafasi ya kuchukua dawa maalum inaitwa Sihamu. Ni dawa yenye mishare na watu wataitumia pale pale. Mashetani tutawatumilisha pale pale, wenye mashetani wataitumilia pale pale dawa hiyo, na utaona ile mishare inavyoenda kuwachoma mashetani pale uwanjani na kuangamiza kabisa. Dawa hii utaondoka nyumbani kwako, utaenda kuchoma mashetani wa nyumbani, utaenda kuwachoma mashetani wa mwilini mwako, tunaita Siham. Dawa hii itatoka kwa shilingi 10,000, lakini dawa ya Al-Ibtal yenyewe itatoka kwa bure kabisa. Ni mtu anatakiwa kufanya, utakuja na chupa yako siku hiyo tutakupatia. Kwa hiyo utakuja na chupa mbili. Siku hiyo utakuja na chupa iliyokuwa tupu tukutilie dawa, lakini siku hiyo utakuja na chupa yenye maji. Maji yale unakutoka nayo nyumbani, tutayafanyia dua. Ukirudi nayo nyumbani kwako kwa ajili ya kukoga na familia yako, ama kukoga na watu wako, ama kukosha gari yako, ama kukosha duka lako, ama kukosha shamba lako, ama kukosha nyumba yako, maji yale yatakwenda kukuonyesha maajabu. Kwa chupa moja utakuja nayo kwa ajili ya kutilia dawa ya Ibtali ambayo ni bure, na chupa nyingine utakuja nayo ikiwa na maji ndani, tutaisomea dua maji yale, wewe na sisi tutasoma kwa pamoja. Mungu atakwenda kusaidia baada ya kuitumia. Lakini pia utakuja na chumvi tatu, chumvi za mawe tatu. Njoo na chumvi za mawe tatu, ukirudi nyumbani utakwenda kuzichoma utakavyoelekezwa, utakuwa unauchoma ubaya na maadui zako kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zanguni, hivi sasa tunaendelea kupokea michango yenu. Toa sadaka yako, utapewa namba yako ya ushiriki. Mtu utakayetaka akuwakilishe atakuja na hiyo namba atakayopewa. Halafu kuna kipindi tutasema sasa tuko online, watu watie nia. Na tukiwa online watu basi waombe hata malikizo ama waombe tu fursa fupi tu walau ya dakika kadhaa au ya masaa kadhaa kwa hiyo siku. Na tutaitegea siku hiyo iwe ni siku ya Jumapili ya tarehe ngapi tutaieleza vizuri, lakini shime alaikum alwiqaya iko mbele yetu mwezi 17. Atakayeweza tukutane Maji Matitu pale, stendi pale ya Maji Matitu, tukutane pale. Tutakwenda moja kwa moja kwenye kituo cha watoto yatima, utajionea mwenyewe dua inayofanywa pale, mayatima wataitikia amin, dua tutafanya na wao. Na siku ya Wiqaya hawa mayatima pia tutawaalika. Kwa siku ya Wiqaya sasa ndio tutakuwa na mbuzi. Kwa sadaka zenu mnazozitoa, nusu zitatumika kwa ajili ya kuwapa watoto yatima, kuwavalisha nguo za sikukuu, nusu zitatumika kwa ajili ya kutoa zakatul fitri kwa ajili ya hawa wazee na watu wasiojiweza, maskini ambao hawawezi kufurahia siku ya Idi, na nusu itatumika kwa ajili ya kununua wanyama kuchinja ile siku ya Wiqaya. Kwa hiyo sadaka bado zinahitajika kuanzia 10,000 na kuendelea. Una laki, una laki mbili, una milioni, wewe fanya hivyo, inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia kila la kheri. Ndugu zanguni, tumuombeni Allah atupe ulinzi, atupe afya, atupe afya mpaka siku hiyo tufike, tukutane na yeye Allah. Tutamuita live Allah. Ukitaka kuongea na Allah, ukitaka kukutana naye ni siku hiyo. Ud'uni yastajibu lakum, Allah anasema niiteni na mimi nitakuja. Tutamuita siku hiyo na Allah atahudhuria na atatujibu, na hatuna shaka yoyote. Na makhudamu watakaosaidia katika dua hiyo siku hiyo tutakuwa nao makhudamu ambao Allah atakuwa amewaandaa kwa ajili ya kutusaidia. Kwa hivyo inshallah, shima alaikum, tujitahidini sana sana kuendeleza kutoa hizi sadaka, ili mradi siku hiyo ikifika, basi kila mmoja aliyotoa sadaka yake aingie katika dua akiwa na nishati zote na uhakika wote, na insha Allah, Allah hatotutupa ila atakwenda kutujibu tu. Dua ya Wiqaya. Ramadhani ndio hii hapa ndugu zanguni, masiku yake yanakimbia mno, kufumba na kufumbua utakuta hatupo tena pamoja na Ramadhani. Itumie vizuri nafasi hii. Mwezi huu kwa hakika ni wa mavuno. Inapendeza kuzidisha wema katika matendo yetu, kumtaja Mola kwa wingi, kumswalia Bwana Mtume, na mwenye dhamana ndio mwenye dhamana ya kutuombea kwa Mola wetu siku ya kisimamo. Mayatima ni jukumu letu tulilolisahau, tufurahi nao ndugu zangu. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, yoyote anayehofu kuondoka duniani na kuwaacha nyuma yake kizazi dhaifu, basi amche Mola wake, amche Mwenyezi Mungu na aseme kauli iliyokuwa nzuri. Allah anasema katika Qur'ani katika aya nyingine, araaita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Allah anasema Hujamuona yule ambaye kwamba anakadhibisha siku ya malipo, haitaki siku ya kiyama, anaikanusha, anasema haipo. Ni nani? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, mtu anayeona kiyama hakipo ni yule ambaye kwamba anamsukuma yatima, anamtenga yatima, anamnyanyasa yatima. Kosa lake ni kufiwa na babake, ndo unamnyanyasa? La, tusiwanyanyase mayatima, tuwapende. Tena Allah anasema mtu mwingine anayekataa kwamba kiyama hakuna, wala yahudhu ala taami almiskini, wala haimizi kuwalisha maskini. Sio kule kuwalisha kwenye kule kutokuhimiza tu kuwalisha maskini pia ni tatizo kwa Mwenyezi Mungu. Ndo tunahimizana hapa, tuwalishe masikini, tuwalishe hawa mayatima. Sisi tumesema la kwako ni wewe Muislamu, wewe usiyekuwa Muislamu pia unahitaji Mungu akufanyia kwako katika dunia yako, muombe Mungu katika hilo. Lakini kwa Waislamu tunapata mara mbili duniani na akhera. Mwenyezi Mungu ataenda kutufanyia wepesi. Mimi niseme baada ya haya, ndugu zangu, ni shime alaikum, lengo letu ni kusaidia hawa viumbe, kwa sababu ABALQAASIM Online TV itoe na yenyewe mchango wake. Mungu ashuhudie kwamba TV hii imewahi siku moja kuwasaidia mayatima. Allahumma fashhad, Mwenyezi Mungu shuhudilia, inni kad balagtu, mimi nimekwisha fikisha ujumbe kwa waja wako, bado wao tu kufanya na kutekeleza kuwasaidia mayatima ambao tayari mmeshatoa sadaka zenu. Allah wabariki, Allah wakunjulie, Allah wafanyie wepesi. Tukutane siku hiyo ya Wiqaya, lakini mwezi 17 kwenye nafasi waliokuwa Dar es Salaam, tukutane pale Maji Matitu kituoni. Tutatoka pamoja pale kituo cha Maji Matitu tukielekea katika kituo cha mayatima, na mimi mwenyewe Sheikh ABALQAASIM nitakuwepo tukiongoza katika dua kama hiyo. Sadaka zenu ni muhimu, tuwasaidie ndugu zetu wasiojiweza. Walafu wa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.